إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Nilianzisha hotuba yangu kwa maswali mawili, na maswali haya mimi nitakuwa muulizaji na waumini wangu mtakuwa wajibuji. Swali la kwanza, mimi mzungumzaji pamoja na wewe msikilizaji, baina yetu sisi na Abu Talibi, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani amefanya jitihada kubwa katika kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Imam Abdullah na Abu Talib. Jawabu lake ndio hilo. Mtu yeyote ukimuuliza atakwambia aliyefanya jitihada kubwa ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Talib, sio mimi wala sio wewe. Swali la pili, tofauti gani iliyopo baina yangu mimi na wewe na Abu Talibi kwa haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yeye ndo amemnusuru sana Mtume, amempambania sana Mtume. Hakuna mtu yeyote ambaye kampambania Mtume kama alivyofanya Abu Talib. Abu Bakar amepokea baada ya Uislamu, lakini kabla ya Uislamu hakuna mtu yeyote ambaye amepambania Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abu Talib. Sasa sisi na Abu Talib tofauti yetu ni nini kwenye haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu yeye amempambania, alikuwa na haki zaidi ya kunufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kule kujitoa alikojitoa, lakini matokeo yake Abu Talib hajanufaika na Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Nini tofauti baina yetu sisi na Abu Talibi kwa haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Malale, jawabu lake. Tayeb, najibu mimi swali hili. Tofauti baina yetu sisi na Abu Talib kwa haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tumemwamini Mtume, Abu Talib hakumwamini Mtume. Na hapa ndipo ambapo panapelekea udhibiti muhimu unapokuwa umemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi jambo la kwanza kabla ya yote kwenye haki ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kumwamini. Na sitaki nirudi nyuma tena kwenye kipengele hiki kwa sababu nilizungumza haki ya kwanza ya wajib Haki ya kwanza ya wajibu kwa ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumwamini yeye. Lakini nimeanza na utangulizi huu kwa maana ya kwamba jitihada kubwa mnazifanya enyi walimwengu, mnafanya mengi kwa wale wenye kudai kwamba nyinyi mnamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini angalieni usije ukafika mwisho wa siku jitihada zenu, mapenzi yenu, matangazo yenu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwishoni akaishia kama vile alivyokuwa Abu Talib, hakunufaika lolote na kuwa kwake amemtetea Mtume, amemtaja sana Mtume, amemnusuru sana Mtume, lakini haikusaidia. Haikumsaidia Abu Talib kwa sababu hakutaka kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia alhadith fi sahihaini min hadithi Sa'id ibn Musayyab an abihi al-Musayyab ibn Hazan. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Mahallu shahid ni pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Talib akiwa katika sakaratul maut, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ewe miangu, tamka shahada ya haki, neno ambalo mimi nitakutetea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Pembezoni mwake huyu mwamba palikuwa pana miamba miwili, kuna Abdullahi ibn Abi Umayya na Abu Jahal. Akageuka kuangalia hawa wenzake, na wao wakatumia fursa ile kumghuri, kumpoteza. Wakamwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, wewe tumeishi kwa pamoja kwenye dini hii, unataka kuacha dini hii uzeeni, tena kwenye kipindi muhimu kama hiki? Tumepambana kwa pamoja, unataka kututosa mwishoni huko? Fa aba an yaqula la ilaha illa Allah, fakana akhira ma qala huwa ala millati Abdul Muttalib. Neno lake la mwisho likawa yeye anakufa na dini yao, dini ya baba yake na babu zake, dini ya Abdul Muttalib. Ikhwani fil iman, amezungumza maneno ya kutia simanzi Abu Talibi akimsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da'wa yake ambayo amelingania. Haya maneno ni maneno ya majuto, na siku zote majuto ni mjukuu. Wallahi lan yasilu ilaika bijam'ihim, anasema na pia kwa jina la Allah, hawawezi kukufikia wewe kwa mkusanyiko wao wote. Wafanye watakavyofanya, hawakugusi wewe, muda kwa mimi nipo. Hata uwasada fi turabi dafina, mpaka nitakapoenda kulazwa katika udongo hali ya kuwa nimekufa. Fasda bi amrika ma alayka ghadaba, tangaza Muhammad, tangaza unalotaka wewe, huna baya, huna kosa, wallahi tangaza unalotaka kwa sababu wewe huna mabaya. Wa abshir bidhaka wa qarr minhu uyuna, kuwa na bishara njema kwa jambo lako, tuliza moyo wako jambo lako, endelea nalo. Wada'autani wazaamta annaka nasihun, umenilingania mimi, umeniita mimi na ukadai kwamba wewe ni msemaji wa kweli, mtoaji wa nasaha. Walaqad saddaqta wa kunta thamma amina, wewe ni mkweli alafu wewe ni mwaminifu. Wa arafta dinan qad alimtu bi annahu, na wewe umeniwekea wazi mimi, umenifafanulia kwa wazi mimi dini ambayo mimi ninajua dini hiyo min khairi adyani albariyati dina, katika dini bora kabisa za viumbe, hii dini yako katika dini bora kabisa. Laula almalama au hidhari mathabbatan, kama sio mikuogopea lawama au kutahadhari, kama sio kuogopea lawama na kama sio kutahadhari kutokana na kulaumiwa na kusema vibaya na wakubwa wenzangu hawa, la wajadtani sam'an bidhaka mubina, ungenikuta na mimi nishatoa shahada. Mangapi ambayo tunavunja mtume kwa kuogopa baba, mama, familia, ukoo. Abu Talib lililomtenda ndo hilo. Ikhwani fil iman, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chini yake ndiyo kuna manfaa yote ya kumfata Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
Nyuma ya kumwamini au kinyume na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna manfaa yoyote utakayopata kwa upande wa haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakufanya utakapofanya, pambana utakapopambana, muda wa kuwa haupo katika imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam haitakusaidia hata kama utafanya maulidi kila saa. Muda wa kuwa haupo katika misingi imara madhubuti sahihi ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo wala sio msaada kwako. Tulisema hili jambo la kwanza, iman billah, na jambo la pili tukasema mahabbatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yani wajibu wa pili ni kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wajibu wa tatu at-ta'atu wal-ittiba', ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kumfuata. Na jambo la nne katika wajibu wetu juu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, at-tahkimu li shari'atihi alayhi salatu wassalam. Ikhwani fil iman, bila ya kuhukumiana kwa sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukawa huna udhuru wenye kukubalika kisheria wa kutokuhukumiana kwa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya maulidi yako hayakusaidii. Na kadhia ya tahkimu Rasul sallallahu alaihi wasallam la tanhasiru bi qat'i al-ayadi lisariq. Kadhia ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio hakimu wetu haikomei kwa kukata wezi mikono tu, wala haikomei kwa kusema wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, wala haikomei katika mambo mengineyo mfano wa hayo. Sikiliza kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, fala wa rabbika, ninaapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawatakuwa wa kweli katika imani zao, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka watakapokufanya wewe uwe ni hakimu baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate uzito kwenye nafsi zao kutokana na hukumu ambayo utakuwa umeitoa wewe. Wayusallimu taslima. Aya hii imekusanya vitu vingapi? Vitu vitatu. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Nguzo tatu hizi zimetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika al-imanu bir rasul sallallahu alaihi wasallam. Haitakuwa imani kamilifu ya wao kukuamini wewe hata yuhakimuka fima shajara bainahum. Jambo la kwanza, mpaka wakufanye wewe ndo hakimu wao pale panapotokea malumbano baina yao. Wakivutana, wakashindana, wakalumbana, hukumu ya kadhia hiyo uitoe wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa uhai wako. Lakini baada ya kufa kwako, sunna yako ndio hukumu katika mvutano wao. Mtakuwa mmesogea kidogo kwenye imani. Lakini thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, alafu nyoyo zao zisipate uzito wowote kwa hukumu ambayo imesimamiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu, yusallimu taslima, wanyenyekee kwa mazima. Yani asitoke mtu aseme ni kweli pana sunna ya Mtume hapa, lakini haya mambo yetu haya bwana. Umeona? Akasema ndio mimi nakubali sunna ya Mtume ndio inayoongoza, lakini unajua mimi ni mtu wa serikali. Wayusallimu taslima, wanyenyekee kwa ujumla wao kunyenyekea. Kama hawakufanya haya mambo matatu, Allah anasema fala wa rabbika la yu'minun, ninaapa kwa jina la Mola wako hawawi waumini wa kweli, hawawi wakamilifu wa imani mpaka watimize mambo mangapi? Atahkimu bin nabii, arridha bil hukmi wa ataslimu bihi. Kumfanya yeye ndio hakimu kadhia zozote zikitokea, tuweke hasba ayunina sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mbele ya macho yetu. Kwa hiyo pana nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ikisema sunna, nyoyo zetu zisiwe na uzito uzito. Alafu hali yetu hiyo ni unyenyekevu mutlaqan kwa lile ambalo limehukumiwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama sio hivyo, basi imani yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama haitakuwa sahihi.
Hiyo ni aya katika Suratu Nisa ya 65. Katika Suratu An-Nur aya ya 51, Allahu tabaraka wa taala yaqul innama kana qawla almu'minin, hakika si vinginevyo neno la waumini, idha duu ila Allahi wa rasuli, pindipo wanapoitwa kumwelekea Mola wao na kumwelekea mtume wake, an yaqulu sami'na wa ata'na, neno la waumini kusema tumesikia na tumetii. Sasa bwana, kama unafanya maulidi utakapofanya, alafu siku unaitiwa kwenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sisi bwana, sisi mtume tunamwadhimisha kwenye hili, hayo mengine ya kwenu nyinyi mawahabi. Bado we bado usije ukadondokea alipodondokea Abu Talib. Kafanya jitihada kubwa kwenye haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, matokeo yake hakunufaika na lolote. Naam, imekuja kwenye sunna kwamba atatolewa katika darikil asfal, katika moto wa mwisho kabisa, atapanda kwa shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sehemu ambayo inaunguza miguuni, lakini hiyo moto wake unakwenda kuchemsha ubongo kichwani. Bado jitihada kubwa ambayo amefanya Abu Talibi ilikuwa imbebe, kwa sababu yeye kambeba sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini isije ikatokea hali kama hii kwetu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anatuambia fala wa rabbik la yu'minun, na hapa kwa jina Mola wako hawawaamini. Pia akasema innama kana qaulul mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Tunatakiwa tu tunasema tumesikia kila pale tunaposikia wito wa Mtume, lakini kusikia tu haitoshi, tuseme pia wa ata'na, na tumenyenyekea. Na huo ndo muktadha wa shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Shahada ya pili muktadha wake ni kumfanya huyu mtume ni mtume wako, kiigizo chako. Wewe ni mfuasi wa mtume afu una hereni sikioni. Mtume alikuwa na hereni sikioni? Wewe ni mfuasi wa mtume afu unavaa kimini. Mtume amefundisha wanawake wavae vimini. Wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini una yako unayafanya ambayo ni mukhalafa na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ihakiki vizuri shahada yako ya pili. Unaweza ukaenda kwenye mahakama ya Allah tabaraka wa taala ukawa hukunufaika na shahada yako hiyo ya anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni mtume wako. Ikhwani fil iman, kwa faida rejea katika aya ya 36 Suratul Ahzab, pia rejea katika aya ya 7 katika Suratul Hashr. Muda utoshi kunukuu nukuu hizi zote zipo ndani ya kipengele hiki cha at-tahkim bin Nabii sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ikhwani fil iman, jambo la tano katika wajibu wetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tawqiruhu wa tabjiluhu wa ihtiramuhu hayyan wa maita, ni kumfanyia tawqir na kumfanyia ihtiram. Ani maneno mawili ya Kiarabu kwa ufinyu wa Kiswahili chetu tunasema kumheshimu, kumtukuza, kumnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika manzila yake aliyowekewa na Allah tabaraka wa taala, pasina kupunja wala kuvuka mipaka. Kwa sababu kupunja kuto kumnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala anasema wa rafa'na laka dhikrak, tumelinyanyua jina lako. Hatutaji sisi mpaka utajwe na wewe ndio mtu awe muumini. Ukisema la ilaha illa Allah ukaishia hapo hapo, bado sio muumini mpaka useme Muhammadur Rasulullah, yani ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo ndio shahada ya haki. Allah amemnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anapotajwa yeye, ukamilifu wa kutajwa yeye mpaka atajwe na mtume wake, ndio fungua kuingia kwako kwenye Uislamu. Lakini pamoja na kunyanyuliwa huku mtume ameachiwa nafasi yake ya utume, hakupandishwa kwenye nafasi ya uungu. Ili nalo lizingatie. Na kosa wanalolifanya ndugu zetu watu wa Maulidi ni kumpenda na kumheshimu na kumnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu hawakufunga breki kwenye, wakapitiliza mpaka wakamnyanyua kwenye manzila nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Nimesikia kipande cha mjadala wa Mombasa, kipande kidogo sana nimesikia, kidogo sana hiki kipengele nimekisikia, kipande hiki tu, Siyasikiliza mengine yote, mengine sina masuhulia nayo, lakini kipengele hiki anasema yule sufi, si jina lake nani, kwenye mjadala maulidi anasema kwamba aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam la tuturuni kama atrat nasara ibn Maryam, hapo pana kafu tashbihi, pana kafu ya kufananiza. Manake sisi tusijifananize na manasara katika kuyafanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliofanya manasara kwa Nabiiullah Isa ibn Maryam. Akajenga hoja kwamba manasara anamuita nani Isa? Wanamuita ni Mungu. Je, sisi tunamuita mtume Mungu? Tuelewane? Kwa hiyo hadithi haituhusu sisi, la tuturuni kama atharat nasara ibn Maryam, haituhusu sisi. Sasa bwana mkubwa, hebu sikiliza vizuri, taratibu taratibu, twende vizuri. Haya ni mafundisho ya dini, yana lengo la kutengeneza mahusiano bora baina ya mja na nani? Na Mola wake, halafu kuweka usawa na uwiano sahihi, kila kipengele kikae sehemu yake. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kadhia kwamba la tuturuni, naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kwa umma wake wasimnyanyue manzila yake zaidi ya manzila aliyowekewa na Mola wake. Inama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu, hakika si vinginevyo nilichokuwa nacho mimi ni mtumwa tu wa Allah, niiteni mja wa Allah na mtume wake, hilo linanitosha, msininyanyue kwenye manzila za juu kabisa. Akuelewa huyu kijana kwamba kuna kumnyanyua mtu kimatamko, lakini kuna kumnyanyua mtu kimatendo. Sawa? Manasara walimnyanyua Isa mwana wa Maryam kimatamko, wakamsema yeye ni katika thalithu thalatha, mmoja katika miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Akanyanyuliwa Isa mwana wa Maryam kimatamko, kuwekwa manzila hiyo. Lakini watu wa maulidi, mlango wa 4 kwenye maulidi mnauhitaji mlango wa kiamu. Kiamu ya nini? Mnasimama kwa ajili gani? Tupeni mtazamo wenu katika kisimamo hiki cha kwenye mlango wa 4. Mlango wa kwanza wa maulidi umesomwa, mmekaa. Mlango wa pili wa maulidi umesomwa, mmekaa. Mlango wa tatu wa maulidi umesomwa, mmekaa. Mlango wa 4 uliposomwa watu wote wamesimama. Akasikika mmoja wa masharifu wa Mombasa, wa Mamburui kule Lamu, anasema kuna mtu mmoja ulipokuja mlango wa 4 watu wanasimama, ya kusimama akapooza miguu yake. Kwa nini alipooza? Hiki kisimamo kina nini? Kina siri gani ndani yake? Kiasi ambacho mtu usiposimama unapooza miguu, pana nini? Wamechupa mipaka masufi wa maeneo ya Barahini na maeneo mengineyo. Kwenye mlango wa 4 wanaleta gari moja la thamani mno la kifahari lililopambwa na lina dereva ndani, linaendeshwa taratibu na watu wanasimama, mheshimiwa anaingia kupitia kwenye gari hili. Mheshimiwa wenyewe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni bado binadamu huyu ambaye anahudhuria kwenye maulidi zote mlango wa 4, bado ni binadamu? Hal yastahiqu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadhihi almanzila? Anastahiki Mtume Muhammad kwa kuwa kwake ni binadamu manzila kama hii? Qul innama ana basharun mithlukum, sema hakika si vinginevyo mimi ni binadamu kama nyinyi. Nani kati yetu ambaye ana uwezo wa kuhudhuria maulidi 5 kwa wakati mmoja? Na mlango wa 4 kwenye kiamu akawa yeye ndo anahudhuria, watu wote wanasimama kwa ajili ya ihtiram na tawqir ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fil iman, sio lazima useme kwamba mtume ni Mungu badala ya Allah, lakini mbona mna matamko kama hayo? Hata katika adhiya zenu mnapoomba dua mnasema bijahi Sayyidina Muhammad. Dua hii kubalike kwa jaha ya nani? Jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaha ya Mtume inamtenda vipi Allah ili akubali dua? Au yeye mwenyewe Mtume ndio anakubali dua? Kwa sababu tumeweka atawasuli hii kukubalika dua yetu kwa jaha ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, jaha ya Mtume inamfanya nini Allah mpaka akubali hiyo dua? Anayekubali dua ni nani? Je, Allah ameweka kwenye sheria yake wasita wa kukubaliwa dua yake?
Ameweka wasita kukubaliwa dua yake kupitia kwa mtume. Waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum wabtaghu ilayhi alwasila, akasema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni. Akasema wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni wasila kwake yeye mwenyewe Allah jalla waala. Haya yote yanafanywa kumnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya manzila yake aliyonyanyuliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wajibu wa kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo pale pale, wa kumfanyia taukiri Mtume sallallahu alaihi wasallam upo pale pale, lakini biduni tafritin wala ifrat. Tusipunje wala tusichupe mipaka, kwa sababu yeye ni binadamu. Miza aliyopewa ni kuwa kwake Abdullahi wa rasuluhu peke yake. Kwa hiyo miza yake ni risala na wala sio kitu kingine chochote. Abdun ya'budu wala yu'bad, yeye ni mtumwa, mja wa Allah mwenye kuabudu na wala sio mwenye kuabudiwa. Inni basharun mithlukum ansa kama tansauna, mimi ni binadamu kama nyinyi, huwa napitikiwa na kusahau kama vile mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu fadhakiruni, mkiniona nimesahau nikumbusheni. Angalia manzila yake aliyojiwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu du'a ar-rasul, jumla ya ihtiramu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuto kufanya wito wetu tunapomuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kaduai ba'dikum ba'dha. Adabana Allah tabaraka wa taala bihadhihi aladab. Tusimuite Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyoitana sisi. Sisi kwenye kuitana nasema ya Abdallah, ya Muhammad, sisi. Lakini mtume haitakiwi kusema ya Muhammad, haitakiwi useme ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah. La taj'alu duaa ar-rasul kaduai ba'dikum ba'da, msijalie namna ya kumwita mtume kama vile ambavyo mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Suratu Nur aya 63. Katika Suratul Ahzab aya 6 Allah akasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni mbora kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Hii ni irtifaa au tawqir ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ni mbora kuliko hata nafsi zetu. Akasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi waumini msimtangulie Allah na mtume wake. Allah na mtume wake siku zote wao ndio wametangulizwa kwenye kila jambo. Hii yote ni katika kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia pia adilla kama hizi katika Suratu Al-Hujurat kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 3 zimetajwa adilla, adabu mbalimbali ambazo tunatakiwa sisi tuzifanye kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hizo hata kunyanyua sauti yako. Imam Maliki alikwenda mbali akawa hasomi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hakiki kwanza katia udhu, ndo anakuja kufanya majlisi ya tahdith. Ametia udhu, kaoga vizuri, kajipara vizuri, anakuja zake kwenye majlisi ya tahdith akiwa ananukia uturi, ameoga, amependeza vizuri, kwa sababu anajua kwamba haya ni maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajibu, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi, amma ba'du. Wajibu wa sita juu yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ibtiadu al-kamil at-tam an idha'i an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujiweke mbali kwa ukamilifu wa kujiweka mbali tena kwa utimilifu wake katika kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayyan wa maita. Asikerwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kuwa hai, alipokuwa hai, hata baada ya kufa kwake. Allah tabaraka wa taala ameharamisha jambo hilo katika Suratul Ahzab aya 57. Allah jalla wa ala anasema, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina, hakika ya wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake, Allah jalla wa ala anawalaani wao katika dunia na akhera. Hakika ya wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake, Allah kawalaani hao duniani na akhera. Hawa ni malunin, wenye kumkera Allah tabaraka wa taala na mtume wake, wanapata laana ya Allah jalla wa ala ya kuwekwa mbali na rehema zake. Mfano katika wale ambao wanamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumchorea katuni kama walivyofanya wa Denmark. Hii ni sababu ya laana. Nchi ikipatwa na maangamivu, nchi ikakosa neema, msilaumu, jiangalieni mahusiano yenu baina yenu na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkiwa mnafanya mambo ya kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni sababu ya kuwekwa mbali na rahma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini hakuishia hapo, Allah azza wa jalla katika sura Ahzabu hiyo hiyo aya 53 akasema, wama kana lakum an tuudhu rasulallahi, haipasi kwenu nyinyi kumuudhi mtume wa Allah. Enyi waumini, haipasi kwenu nyinyi kumkera na kumuudhi mtume wa Allah subhana. Na aya hii mwanzoni mwake Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina ina. Enyi wale ambao mmeamini, msiingie katika majumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa baada ya yeye kukupeni idhini ya kuingia. Na tena mkiingia kwa ajili ya kwenda kula, basi ghaira nadhirina ina ila ta'amin ghaira nadhirin an tudhu lakum tayyib. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina ina, msiingie kwenye majumba ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa mpaka yeye mtume sallallahu alaihi wasallam akupeni idhini ya kuingia, tena ila taamin, muende mkale, ghaira nadhirina ina, sio kwa kwenda kusubiria na kutizama katika vyombo vyake kutaka chakula mpaka akuidhinisheni yeye. Walakin idha tu'itum fadkhulu, akiwaiteni mtume sallallahu alaihi wasallam njoeni. Fa idha ta'imtum, mkishakula mkamaliza kula, fantashiru, tawanyikeni. Wala mustaanisina lihadithi, msianzishe stori baada ya kuwa mmeitwa kwenye chakula, mmekwisha kula chakula mkaanza kupiga stori. Hili jambo Allah tabaraka wa taala anasema inna dhalikum kana yu'dhi nabiyya fayastahi minkum. Hili jambo lilikuwa linamkera mtume na mtume anaona haya kuambieni. Wallahu la yastahi min alhaq, Allah haoni haya kubainisha haki. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa idha saaltumuhunna mata'an, ikitokea mnawauliza wake za mtume jambo lolote, fasaluhunna min warai hijab, waulizeni nyuma ya pazia. Hii ni heshima kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwaheshimu wake zake na kuishi nao wake zake kwa adabu, sio kama mnavyokutana na wanawake wengine mtaani mkaanza kuulizana habari na nini. Hao ni wake za mtume ambao ni mama zetu, lazima tuwe tuna adabu hata wakati wa muhataba kuwazungumzisha. Hizi ni haki katika haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, ni maudhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukejeli sunna yake. Watu wa maulidi katika maonyesho yao ya maulidi wanawatengeneza watoto ambao wameweka majani ya mahindi kama ndevu, na mwingine mtoto mdogo ndio kawaida hana ndevu, mmoja kaachwa vile vile, mmoja katengenezwa kama ana ndevu. Alafu anachaambiwa binti moja, maonyesho ya maulidi hayo, nenda kachague mume gani mzuri katika waume wawili. Yule binti anaenda kuchagua sio kwa na ndevu. Kwa mtu aliyekuwa na ndevu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafai kukubaliwa kwenye posa, si ndio? Hii ni sunna ya Mtume, ndevu ni sunna za Mtume. Kwa hiyo mnafanya kejeli kwenye kumuadhimisha Mtume kama mnavyodai kwa kufanya kejeli ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fil iman, hebu angalia makosa yanayofanywa kwenye hadhara za maulidi ambayo yanakinzana moja kwa moja na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika maudhi ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi ukadai kwamba unampenda na kumheshimu wakati unafanya matukio ambayo yanakwenda kuvunja mwenendo wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fil iman, hii ni nukta ya sita, imebakia nukta ya saba muhimu sana na nukta ya nane muhimu sana, lakini muda haututoshi. Makamu ya khutba ni makamu fupi. Hizi nukta mbili inshallah tutazimalizia kwa sababu bado msimu wa maulidi bado upo. Tutazimalizia nukta hizi mbili insha Allah katika khutba ijayo. Wallahu almuwaffiq lis-sawab.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.